Praise God.
Amen.
We ask that the Lord shall minister to us today in a very special way in the name of Jesus.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Holy Communion Service. Holy Communion Service. Leo tutakuwa na mwili wa Kristo kupatake of the body of Christ, na tunamshukuru Mungu kwa sababu it is going to be a wonderful time in the presence of the Lord.
Amen.
Praise God.
Amen.
So why do we take the Holy Communion? Service ya leo ndio iko general. General service. Sio specifically for daughters, but the prophetic and the blessing that are coming, take it personally in the name of Jesus.
Amen.
This I want you to take very, very fast, very, very, very fast. Why do we take the Holy Communion? Let me give you quick reasons why we take the communion. And I brought it there so that kama ni kuandika uandike haraka haraka. Number one, it is to remember the Savior's dying on the cross for sin of humankind. Praise God. By taking the Holy Communion, tunakumbuka vile Yesu Kristo alikufa kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zetu. That's why we are taking the Holy Communion. Hakuna njia ingine ya kutukumbusha vile Yesu alikufa msalabani apart from the Holy Communion. Na damu na huo mwili. Kukula mwili na kunywa damu. Na alisema usipokula mwili wangu na ukunywe damu yangu, you are no longer my disciples. Kwa hivyo watu wengi they are not disciples because they are not taking the body of Christ. Praise God. Number two, we proclaim his death. We proclaim his death. That is why we are taking the Holy Communion, because we are proclaiming the death of Christ. We proclaim, kuproclaim ni kutangaza. We are proclaiming the death of Christ publicly. Do you know Jesus did not die for himself? Unajua Yesu hakufanya dhambi? Dhambi zilikuwa zetu. Hata kile kilimpeleka msalabani sio dhambi zake, ni dhambi zetu. That's why we take the Holy Communion. Number two, we proclaim his death. Publicly tunataka kutangaza Yesu alikufa na akafufuka. Praise God. Number three, we want to give thanks. We give thanks. We give thanks. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, we are giving thanks. Ati Bwana uliniokoa, ulinifia msalabani. Thank you so much, Lord. Number four, we examine our hearts. By taking the Holy Communion, we are examining our hearts. And the fourth, examine your heart. Tuna take Holy Communion ili tu examine your heart. Huwezi chunguza moyo wako kwa njia nyingine yote. Wakati tunakuletea kipimo cha Holy Communion, damu ya Yesu na mwili wake, ndio unataka kupima moyo wako. Uone moyo wako unakaa namna gani. Praise the Lord.
Amen.
Number 5 ni communion. Tunashirikiana na Mungu na kama group, kama believers. Sisi ni watu wa mwili moja. Usiniambie mimi ni Mjaluo, mimi sioni kama tunafanana. Tunafanana, my friend. Sisi ni wamoja.
Amen.
Watu wa nyumba moja.
Amen.
Watu wa baba moja. Mama hatuna moja, hakuna mama moja, ni Mungu moja. Tuna baba moja. But we don't have a mother, we have a father. Yes, God is our father. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
We have a father. We have a father. One father, one God, one baptism, one Holy Spirit. Hatuna mwingine. Na wale politicians ambao wanaona program hii, please, the church is the one determining this election.
Amen.
Yeah. So we are communing as fellow believers. We are one. It's a communion. It's a fellowship. Praise the name of Jesus. Number 6, acknowledgement. We are acknowledging our covenant. We are acknowledging our covenant with God. That is why we are taking the Holy Communion. Acknowledging our covenant. Tuko na agano na Bwana. Amen.
Amen.
Unajua uko na agano, Yesu atakukujia one day. Akikuja atakuchukua mwende mbinguni. Praise God. Kama hujaokoka uokoke leo, huwezi kula mwili wa Yesu kama maana we are a fellowship. Kama hujaokoka huwezi kula mwili. Huwezi kula mwili wa Yesu Kristo. Number 7, we are anticipating his return. We are anticipating his return. Sisi tuna anticipate ati siku moja Yesu atarudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Do you anticipate siku moja Yesu atarudi?
Yes.
Na atakukujia?
Yes.
Okay, tuone wale watu ambao they are very sure ati Yesu Kristo akikuja leo utakutana na yeye. Tuone. Utamuona mawinguni. Praise the Lord. Amen. Yesu akirudi tutaenda sisi wote.
Yes.
Utakumbuka mimi sikuwa kabila lako. Huwezi kumbuka hiyo, ni kitu inaishia hapa. Ya wanasiasa, mama yako alikwambia wewe ni kabila gani? Kwetu watu wangi sijui nini, sijui kwetu. Hiyo yote utawacha hapa. Mbinguni kule kutakuwa kitu moja.
Amen.
Wacha nikwambia kutakuwa mweusi, wacha hiyo unaniangalia hivi kwani ndani ni mweusi. Hakutakuwa mweupe, tutafanana. Huko kutakuwa nguo moja peke yake ya white. Sisi wote tutafanyanga white peke yake. Hey, kala timu yako ni red. Haiko. Hakuna. Yako ni gani? Pink. Huko hakuna.
Color theme itakuwa moja, white. Praise God.
Amen.
Na hewa itakuwa moja, peace.
Aya.
Na barabara itakuwa moja, hakuna matope, hakuna lami, gold. We want to see Jesus one day.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha nisome Matthew chapter 26 verses 29. Matthew 26:29, the Bible says, "But I say unto you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." One of these days Yesu ameahidi alipokuwa na take the Holy Communion, the Last Supper, alisema hatutakula ingine. We will not take another one with you. I will not take another one with you. Lakini kuna siku ingine anasema wakati atakaporudi tukutane na yeye mawinguni, we will take the Holy Communion. This is what Jesus is telling us. This is what he's saying, "But I say unto you, I will not drink henceforth of the fruit of the vine until the day when I drink it new with you in my Father's kingdom." We will take the Holy Communion again when Jesus comes back.
Amen. Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo we are anticipating his return.
Amen.
We are anticipating his return. Now, what is the impact of the Holy Communion? This is my basis, and this is where I want us to take some time to understand what the impact of the Holy Communion is in our life of a believer. The impact number one is to live. Live. Kutoka.
Ah.
Andika to live. Number two, to live. Ya kwanza ni to live, ya pili ni to live. Ya kwanza ni kutoka, ya pili ni kuishi.
Ah. Ah, very good.
To live, mnaiona?
Yes.
To live, mnaona?
Yeah.
Number three, to possess. This is what I want us to take care of today. To live. The impact of the Holy Communion ni kukusaidia wewe utoke, uishi na upossess. Hakuna kingine.
I
That is the impact of the Holy Communion.
God.
Praise God. So let us go to Exodus. Tukiangalia sasa kwanza to live. Inasaidiaje Holy Communion hizi kutoka? How do we live? Exodus chapter 12 verses 1. I will take you through this very fast so that we can partake the Holy Communion before it is dark. Lakini hiyo ndio masaa ilikuwa ya ku take the Holy Communion before twilight. You know, this is the time. Yeah, so this is the time to take the Holy Communion. Exodus chapter 12 verses 1 and 2. Sitasoma verse nyingi, nitasoma tu nikiruka, lakini you will understand. And the Lord spake unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, "This man shall be unto you the beginning of months. It shall be the first month of the year to you." Hiyo month inaitwa Abib. Kwa hivyo when you are taking the Holy Communion, new things start to happen.
Uh-huh.
Yeah. Hii itakuwa ya kwanza. Hii mwezi ndio itakuwa mwezi wa kwanza. Mtafanya nini? Speak to all the generation, the congregations of Israel, saying, "It's the 10th day of the month, they shall take unto them every man a lamb according to the house of their father, a lamb for a house." Kila nyumba ilikuwa ikiprovide kila mtu mwana kondoo. Praise the Lord. Unakuja na mwana kondoo wako, unakuja na mwana kondoo wako.
Amen.
Hallelujah. Praise God. Unakuja na wako, nakuja na wangu, sisi wote tunakuja na wana kondoo. Kila mtu anakuwa na mwana kondoo wake. Wote tunaletea high priest. Lakini hapa wanaambiwa kila mtu akuje na mwana kondoo na wamchinje. Wacha, hakuna haja hata ya kusoma hapa, wacha niwaelezee vile kinaendelea. Wanaambiwa wamchinje na wamkule. Ukisoma the whole of Exodus chapter 12, they are supposed to eat the lamb. Let me read verse 7, 12 7. And they shall take the blood and sprinkle it on the two sides. I want you to see this. Ukishamuua huyo mwanakondoo, kila family ifanye hivyo. Kumbuka wako Egypt. They are doing like that. So wewe ukuje na yako ushike, uue. Ukishachukua, ukishaua, chukua damu yake, paka kwa vizingiti vya milango. Hapa na hapa na hapa juu. This is what the Bible is saying in verse 7. And they shall take the blood and strike it to the two sides of the post and on the upper post of the houses wherein they shall eat it. Are you seeing something there?
Yes.
What is happening is mtapaka, hii ni mlango, mtapaka side hii na side hii na hapa juu. Hii ni msalaba, children of God. They were to draw the cross.
Aya.
They were drawing, unapaka hapa na hapa na hapa, ikakuwa msalaba.
Na wakaambiwa ile damu ambayo imebaki sasa, muende nayo muipake and then mchore msalaba. But they did not know they were drawing the cross. Praise the Lord. That is what verse 7 is saying.
Amen.
Let me see another verse I should read, verses 8. And they shall eat the flesh in that night, roasted with fire. I'm driving you somewhere. And unleavened bread, and with bitter herbs, they shall eat it. Now, I want us to see the picture of Christ here. Huyu ni Kristo wanakula hapa. Is a picture, ni picha ya vile Yesu Kristo wanafaa kumkula, unafaa kukula Yesu wewe.
Ati
Ya, wachana na ugali please. Eat the Christ. Eat Jesus, Jesus, Jesus. Kwanza damu ipakwe. Tumesemaje? Damu ipakwe side na side na juu.
nasa
Ukipeleka inakuwa the cross of Christ.
cross.
Alafu verses 8, they shall eat the flesh in that night. Ukule. Si ya kufanya mtu mambo ingine, hiyo ni ya kukula. Ukule nyama yake mwili. That's the flesh. Verses 8, roasted with fire. You remember Jesus roasting on the fire of Calvary.
Oh yes.
Alichomeka akaungua mpaka siku moja before aende hapo alisema, Bwana, ikiwezekana ondoa hii kikombe, moto ilikuwa mingi. He was roasted by
The wrath of
the wrath of God on the cross. He was roasted. Praise the Lord.
Amen.
Akapigwa, akahangiwa msalabani. Jesus Christ.
Amen.
And unleavened bread. Unleavened bread ni mkate isiyochachwa. Haina baking. Baking ni yeast. Yeast in the New Testament ni aina ya dhambi. It's a picture of sin. Kwa hivyo walikuwa wanafaa kula mkate haina dhambi hata kidogo. As I continue, keep repenting your sins, because hatufai kula Yesu Kristo tukiwa na sin yoyote in our lives. We need to eat the body of Christ without any leaven, without any yeast.
Aha.
And with bitter herbs, they shall eat it. Bitter herbs ni kusema suffering. As we receive Christ, it is the suffering of Christ. There shall be some bitterness in our lives. Hufai kutoka kwa Mungu kwa sababu ulipitia uchungu. Tunafaa kuikula pamoja iko roasted, tuikule ikiwa unleavened na pia ikiwa na vitu kali. Bitter herbs. Kwa hivyo that speaks of the sufferings we are to undergo because of Christ.
Mm-hmm.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Let me read verses 11. And thus shall you eat it with your loins girded. Uweke mshipi kwa waist. Uwe umeweka mshipi vizuri. Your shoes on your feet and your staff in your hands. And you shall eat it in haste. Hakuna pole pole. Hii ni kukula haraka haraka. Aya, praise the Lord.
Amen.
That was verses what? 11. In your hand. And you shall eat it in haste. It is the Lord's Passover. What does that mean? Mtakula kwa haraka. Kwa sababu after that you are delivered.
My God.
You are delivered. Hamutakaa hapa tena. Mkikula Holy Communion, mkule haraka kwa sababu mkimalizia tu mnatoka. Hii ni kifungo ya miaka 400, 430 years. Ndio hii inakuja kuvunjika. The next day John seeth Jesus coming unto him and said unto him, Behold, the Lamb of God that takes away the sins of the world. The Lamb of God that was taken by Moses in Egypt. The Lamb of God, ndio hiyo Lamb. John alimuona akasema, Behold the Lamb of God that takes away my sins.
My God.
Hallelujah. Kwa hivyo yule mwanakondoo ambaye alikuwa anachinjwa na kule wakati wa Moses, wakiweka damu wanakuwa safe, ndiye huyu mwanakondoo ambaye ameappear kwa John.
Yeah.
Akamuona akasema, huyu ni mwanakondoo achukuae dhambi za ulimwengu. Amen. So he is the same Passover lamb.
Amen.
In Exodus 12, in John chapter 1 verse 29, 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Get rid of the old yeast. Hiyo ni sin. Get rid of the old yeast so that you may be a new unleavened batch. Musikuwe na sin as you really are. For Christ, our Passover lamb, has been sacrificed. Kusikuwe na dhambi tena ndani katikati yetu. Kwa sababu this Passover lamb, Jesus our Passover lamb, has been sacrificed.
Amen. Jesus.
Kwa hivyo sin haitakuwa na wakati katika maisha yetu tena. Lift up your hands and say in the name of Jesus.
In the name of I renounce everything.
I renounce every sin. I renounce every sin.
I renounce everything.
And I repent any sin in my life.
And I repent in my life.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of
Anza kutubu in a minute. Say I repent. Tubu hiyo dhambi Bwana anakuelekeza. Tubu hiyo dhambi Bwana anakuelekeza saa hii. In the mighty name of Jesus Christ. Glory to In the mighty name of Jesus.
I repent them, oh God.
Natoa kila chachu katika maisha yangu.
In the name of Jesus.
Kila chachu ninaiondoa.
Amen.
Lift up your hands and say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kila dhambi ambayo imeniteka nyara leo navunja, navunja.
Kila dhambi ambayo imeniteka nyara leo navunja, navunja.
Anza kuivunja vunja in the name of the Lord. Reka la baganda la baba. Reka liana na magaya la bao salai. Rika bagatara na maganda rima ma.
I break them up.
Zerebe kotarina meza yala.
I
Kakagoi malai na meza.
am free from your.
Jesus, I worship you.
Amen.
Amen. Anything that easily besets, let it be broken today.
Yes. Amen.
Hata hiyo unasikia imekushika, inavunjika sasa hivi. Weka mkono wako kwa kichwa, sema imevunjika.
Amen. Imevunjika.
I am a new creation.
I am a new creation.
The old is gone.
The old is gone.
Pigie Bwana makofi, the sin is broken. Kwa hivyo impact ya kwanza ya Holy Communion ni watu kutoka.
Ndio.
There has to be a living. You have to leave your sin. You have to leave your wickedness. You have to leave your poverty and your lack.
Yes.
Praise the name of Jesus. As you partake today, let you leave all these evils in the name of Jesus.
Amen. Yes.
Just like the Passover lamb guaranteed deliverance.
Amen.
Walipokula tu mwanakondoo walipata deliverance, protection na safety. As we partake the Holy Communion today, in the same way, we receive the same benefits in our lives in the name of Jesus. I want you to lift up your hands and claim the blessings of God in your life in the name of Jesus.
I claim the blessings of God. I claim the blessings of God.
Claim healing, claim blessing, claim promotion, claim favor.
I claim the blessings of God. I claim the blessings of God. I claim the blessings of God.
Hallelujah. Omba Mungu akupee kazi mpya in the mighty name of the Lord. We are taking the Holy Communion. The communion.
In the name of Jesus.
Lift up your hands and say, I leave discontentment.
I leave discontentment.
I leave sin.
I leave sin.
I leave sickness.
I leave sickness.
Loneliness is not my portion.
Loneliness is not my portion.
I will not lack again.
I will not lack again.
I will never be broke.
I will never be broke.
Sickness and disease.
Sickness and as I partake,
As I partake the Holy Communion, leave my body. Leave my body. Leave my body. Address that condition now in a minute in the mighty name of Jesus. I address you. Leave my life. Leave my life. Leave my life. Karebegeno, Raya na Maganda. Reba Shaka Ramaganda.
leave my life, leave my life in the name of Jesus Christ. My God.
Hallelujah. Maya Lakai. Riba Gananda Riba. Zeka Bagalaya Namanda.
Zakatabazaya.
Send your precious Holy Ghost in this place.
Oh yes, send your power.
Send your power here.
Send your deliverance, Lord.
Amen. Pigia Bwana makofi, Jehovah, you are good.
Amen. Thank you, Lord.
Oh, for you are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
Hallelujah. So when you take the Holy Communion, you leave Egypt.
You leave Egypt.
Na ndio sababu shetani hapendi watu wengi wakuja wakule Holy Communion.
My God.
Hata kwenu, hata wakati ulikuwa mdogo, hata kwetu, tungesikia Holy Communion kutakuwa na mwili wa Kristo.
Ndio.
Sisi wote tuna miss church.
Tulikuwa napotea.
Tulikuwa tuna miss, hawezi attend. Maana umeambiwa hiyo ukikula unaweza kufa. Lakini hata hivyo tukikula, shetani hataki watu wakuwe delivered. So ana make sure hutaenda church. We, praise God. Watu wangapi wamewahi miss kanisa wakati wa Holy Communion? Wacha tuone. Siku ilitangazwa Holy Communion kwa kula na mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Kama ulimiss, tuone. It is judgment you are taking. Mtu anasikia hapana, hiyo itanijudge sana. Lakini hujaona pande ingine ati utakuwa delivered from captivity.
My God.
Amen. Number 2, to live. Kuishi. Yeah, unaweza fikiria unaishi sana. Kama ukurangi mwili wa Kristo, you have no life. And I'll show you. You have no life. That is why many people are not giving people Holy Communion. Because when you get Holy Communion, you live. You get a new life.
My God.
You are taking, you see, we are taking the body of Christ. Ni kitu tu tumenunua ndio, lakini tukiombea na tuisanctify, it becomes a picture of the blood of Jesus and the body of Christ. Kwa hivyo wakati tunakula saa hii, tunaanza maisha mapya, a new life.
Uh-huh. Amen. Oh my God.
Well, praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You need the Holy Communion to live a long life. Huwezi ishi maisha marefu bila Holy Communion. Na you will see, kwa sababu Mungu akikuponya utaishi maisha marefu. Ukiwa na mgonjwa unaweza ishi wrong.
Uh-uh.
Si unaona sasa shetani akikuwekea mtego ya ugonjwa, Mungu akiondoa, si unaishi maisha marefu?
Maisha marefu.
Long life, healthy life.
My God.
You live a healthy life with the Holy Communion. I'm not convincing you. No, I'm telling you what is written. Israelites ate Christ to live. I want you to know that Jesus is the Passover lamb.
But also number two, Christ is a picture of what Israelites ate in the wilderness. Wakati walipigia Musa, wakapiga kelele, walipewa nini? Yes.
Manna.
Walipewa mana. Do you know what is manna? What does manna mean? What is manna? Maana yake mana ni what is it?
What?
Hii ni nini? Hawakujua hiyo ni nini wanakula. It was not, waliuliza what is it? Walipokosa jina wakapea jina mana. Akasema tutaita mana basi. Nyama zilikuwa zinamwagika kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusomee Psalm 78. 78 tujue what is happening with this. What are they taking? Walikula kitu hawajui, and I will show you what happened because walikula kitu hawajui. Psalm 78, are you there?
Yes.
78 verses 25. Soma hiyo tu nakwambia 25.
Men ate the bread of angels.
It was a bread of angels.
He sent them all food they could eat.
Exactly. Kwa hivyo hii mana ni chakula ya malaika. Kwa hivyo inaonekana mbinguni malaika wanakulanga chakula inaitwa mana.
Aya.
Yeah, so it is like they eat manna in heaven. Chakula yao inaitwa mana na basi inaonekana they eat Christ to live. Why is it they are eating Christ to live? So inaitwa mana na malaika, he gave them food of angels. Do you know why the devil is trying to eat food, nyama za watu na damu ya watu? Kwa sababu ako na njaa. Shetani hananga food kutoka aanguke atoke kule, hajawahi pata chakula tena. He has no food because he was one of the angels na walikuwa wanakulanga mana huko. Wakati alifukuzwa hana chakula leo. Kwa hivyo lazima akule watu, lazima akunywe damu za watu, lazima achinje wamama akule, lazima akule organs za watu. Hana chakula. Na mbinguni walikuwa wamepewa. God provides food for angels. And if he provides food for angels, how much more wewe, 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 wewe?
His children.
Unakosaje chakula wewe? Unawezaje kosa chakula? Praise God.
Amen.
Are you a good parent when your child is asking you for food? Are you a good parent? Mtoto anakuambia mimi nasikia njaa si chakula. Kwani leo tunakula nini? Do you think yourself as a good parent?
No.
Do you think God is a good parent when you have no food? He said, give us today our daily bread. God should have given you food by now. Hakuna mtu atakosa chakula hapa tena.
Amen.
After today, utakuwa nazo na za kupeana.
Amen.
Because anawezaje pea malaika na sisi asitupee?
Watoto wake.
Sisi ni watoto wake. Mimi by the way nilitoka maombi ya kuomba chakula. Sasa hii naombeanga nations ziwe delivered. Naombeanga Kenya ikombolewe yote. Mimi niliacha kuomba Mungu chakula. Kama naendanga kwa Mungu, Bwana sina chakula, he is not a very responsible God. Utamuomba gari lini kama unaomba kikombe ya chai?
Kai, kai, kai.
Ni nini kinafanya wewe ufikirie Yesu ni mbaya hivyo? Ni nini kinafanya ufikirie Mungu ni mbaya hivyo hawezi kukupea chakula wewe?
Shetani.
Shetani anakudanganya, anakuonyesha Yesu ni mbaya. Shetani anakuonyesha Mungu ni mbaya. Unakumbuka siku moja shetani akienda kwa Mungu na akamwambia Job, hawezi kukupenda bure. Hawezi. Unafikiria anaweza kukupenda? Hawezi kukupenda bure. Ni wewe unaweka mipaka hapa unamzingira. Shetani angetaka Job ajue Mungu ni mzuri, amemlinda, amemzingira. Biblia inasema kwenye kitabu cha Revelation, tutakapofika huko watu wengi watalia na kusaga meno. Unajua kwa nini utalia kana? You will cry when you go to heaven. Wakati utarealize kile ulifundishwa na wahubiri wa Nairobi kuhusu Yesu na ule Yesu umekuta ni vitu mbili tofauti. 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 Mhubiri wa Nairobi alikwambia Mungu anaweza kukuua. Ukikataa kutoa sadaka utakufa. Ukikataa kujitolea utaenda kuzimu. Usijue utafanya nini? Mungu anakungojea kupa. Unaonanga Yesu kama discipline master. God is not a discipline master, he is a father. Alituambia when you pray, pray like this, our father, not our discipline master. Sasa kile kitafanya watu wengi walie sana ni ukifika mbinguni na urealize Yesu wa Yesu real na ile Yesu ulihubiriwa ni tofauti. Kumbe yule ni mzuri sana kuliko yule uliambiwa. Kumbe yule angekupea hata gari, kumbe yule angekupea mpaka nyumba, kumbe yule angekupea bwana hata ukiwa 80. Kumbe yule hey. Utaanza kulia ukiona magari yako ukiambiwa hii ilikuwa gari yako hii. Hii ilikuwa nyumba yako lakini ulilegalega. Hii ilikuwa nyumba yako. This was your building in the city of Nairobi, this one, this one. Lakini uliambiwa Mungu ni wa kupiga watu.
Ukakataa kumuomba na hii ilikuwa yako. Utalia. Watu wanasemanga hata ni tutale watalia na kusiaga meno. Unafikiri unalilia nini na uko mbinguni? Si ni kuona vitu zako na vile umeumia mshahara. Eh? Umeumia kwa Gikomba. Umechomoa Gikomba, unachomoa kila wakati. Praise God. Amen. Yesu ametoa mahali niko kanifanya vile nilivyo na anaweza kukufanya pia. Ni nini kinakwambia wewe huwezi kuwa vile niko? What is that? This is the devil. Cast him out in the name of Jesus.
Amen.
You can be an international preacher.
Yes.
You can be an international person.
Amen.
Mungu anaweza kukushikia biashara akupee uandike watu.
Amen.
Kwani wakati Mungu alikupatia kampuni ulikuwa nayo?
Hapana.
Tulikuwa kwa nyumba tukiomba, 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 tukitafuta Mungu, hatuna nyumba, hatuna nini. Mungu akatufungua macho akasema nimeweka kila kitu ndani yenu. Hakuna kitu haiko nje. Tukauliza Mungu ni nini kiko ndani? Mungu akasema nimeweka kipawa cha kuleta pesa kwa nyumba yako. Nikauliza ni nani? Akaniambia nilikuletea bibi akiwa na kila kitu unahitaji. Usiku wa manane Mungu akatuambia kampuni inaitwa Emmy Surprises. Tukaiandika na tukaanza kuichora. Utajihurumia mpaka lini? Hautapata chochote kwa kujihurumia. Huwezi jihurumia upate. Kujihurumia haiwezi leta baraka kwako. Unafikiri unaweza lia, hello? Unaweza lia sana hivi mpaka mzee akukute? You are wasting your time. Ati unalia Bwana nini? Hatupendi watu wanalia by the way, tunapenda watu jovial. You understand? Men love jovial people. Watu wamefurahi, watu wamechangamka, ya, watu roho juu, yes, ya, watu ambao wanapiga smile. Lakini sasa umefunika na mask. Hata mtu atakapokuoa umefunika, hata hakuwezi kukuona wewe. Toa mask. Si saa hii ukienda hapa nje, toa mask. Chekesha watu, cheka, wacha kukaa kama umepigwa. Wanaume hawapendi kuwa mtu anakaa kupigwa. Wanapenda kuwa mtu ambaye anachangamka, ya, na mtu anajielewa. Are we together?
Yes.
Wale mtu wale hapa nakwambia ukishika hii mafundisho, next year tutakuja kukushikanisha harusi. Bye.
Amen.
Shetani amekuonyesha huwezi olewa wewe. Anza kucheka, anza kufurahi, anza kuvaa vizuri, anza kukaa kama mtu yani hajanyeshewa. Praise God.
Amen.
Jesus is so good. He wants you to live.
Amen.
Praise God. The food of angels. Exodus, read for us again in chapter 16 and verses 4. Let's see. Why is this manna a picture of Christ? Manna ni picture ya Christ. Kwa hivyo, I will show you that they were eating Jesus Christ in the wilderness for 40 years. Exodus chapter 16 verses 4.
Then the Lord said to Moses, I will rain down bread from heaven for you.
Yes. That is bread from heaven. Inatoka, ni mkate inatoka mbinguni inateremka. Are you done verse 4?
The people are to go out each day and gather enough for that day.
Verse 4.
Yes.
Uh-huh.
The people are to go out each day and gather enough for that day.
And gather.
In this way, I'll test them and see whether they follow my instructions.
Mungu anataka asubuhi ukiamka unaokota ya kutosha. Usichukue ya kesho. Wale watu wanashinda wakisema mimi naona kama pesa yangu haitoshi. Leo ulikula, hiyo uko nayo imekutosha kwanza. Walikuwa wanaambiwa itamwagika nyingi lakini uokote ya leo pekee.
Aya.
Yeah. Na kwa sababu hawana imani walikuwa wanaokota nyingi mpaka ya kukula kesho na kesho kutwa. Wakiamuka imeoza. Kwa sababu ya kukosa imani. 16:11.
The Lord said to Moses, I have heard the grumbling of the Israelites.
Yes. Complaining.
Tell them at twilight, you will eat meat, and in the morning you'll be filled with bread.
Twilight. Yeah.
Then you know that I am the Lord your God.
Utakula mikate na mtajua mimi siwezi nyimwa. Mimi siombangi watu nyama niwapee, nitawapea nyinyi mwenyewe.
Aje.
Verses 15.
When the Israelites saw it, they said to each other,
Sikia, walipoona nini? Ile chakula imemwagika. Aha, wakasema, What is it?
"What is it?"
That's the meaning of manna. What is it? They don't understand. Read.
For they did not know what it was.
Exactly.
Moses said to them, "It is the bread the Lord has given you to eat."
King James inasema they called it manna. Hawakujua ni nini. Verse 31. Ilikuwa inakaaje hiyo chakula? Ni nyama, ni chakula inakaa namna gani? Verse 31.
The people of Israel called the bread manna.
Me manna.
It was white like coriander seed.
It was white as coriander seed.
And tasted like wafers.
Tasted like wafers.
Made with honey.
Made with honey. Nani hutaste hivyo? Ni Yesu tu.
My God.
It's only Jesus who tastes like wafers and honey and is like as white as a coriander seed.
Jesus
That is Jesus. So they were eating Jesus. But they did not understand. They did not understand. John chapter 6 verses 48.
I am the bread of life.
Yeah.
Your fathers ate manna in the desert, yet they died.
Yet they died. Now, when you eat Christ, you are not supposed to die.
So why did they die?
Jesus.
Why did they die after eating Christ? It is the same reason that is making people die today after taking the Holy Communion. They did not discern the body. Hawakupambanua mwili, waelewe huu mwili unakuliwa namna gani. Walikula wakicomplain, walikula wakipiga kelele, walikuwa wakisema Musa si mzuri, walikuwa wakisema turudishe Misri, tupatie hii nyama tunaweza nini? Wakicomplain. Hata saa hii watu wamejaa complain, they are not thanking God. Mwaka kutoka January huwezi mshukuru Bwana. Ati Bwana umenibeba mwaka mzima. Mimi COVID sijui iko wapi. Si kitu nitaiona niipige na kiboko itoroke. Ni kitu iko kila mahali. Na Mungu amekubeba mpaka saa hii. You are still complaining hauna nyumba.